Sasa nikaenda kwa mama, mama mtoto kama hivi hatambai, hana ufahamu wote. Mama akanijibu akasema, kwani walemavu, kwani mlemavu ndio huyu tu duniani hapa? Kuna walemavu wengi. Nikasema sawa, lakini mama tusaidiane. Ikawa kama kwa mimi basi, akawa kama amelizia, akasema Mungu naomba nisaidie, nitafanyaje mimi? Ndugu zangu hapo mbali. Baadaye nikapiga simu, jamani mtoto kuna kufa. Baadaye nitakufa na mawazo, mtoto anaumwa, baba ndio kama hivi hafanyi kazi, mimi nifanye kazi, niishi familia na watoto. Pale nikaendelea hivyo hivyo, nikaenda nyumbani kwa baba. Nilipoenda nikakaa, mtoto kaenda baadaye hospitali, akawa anapata kuna kutambaa kama nyoka ule kule, akaacha. Maana ukimlisha chakula alikuwa
Mtoto aliyokuwa anatambaa kama nyoka yuko wapi? Huyu huyu.
yaani anatambaa hivi kwa mgongoni hapa kadogo.
Yuko wapi mtoto wenyewe? Huyu hapa.
Kwa hata chakula hivyo ukimlisha, alikuwa ana meza tu, hawezi hata kunani kulambalamba kidogo na meza tu. Nimeenda hivyo hivyo, nikaenda kwa baba ndio pale. Baba akaanza
Samahani kidogo dada. Alivyokuwa anatambaa kama nyoka, yaani anatambaa kama nyoka hivi au?
hivi tu, bwana anafanya hivi kwa nyuma nyuma hivi. Kwa hiyo ukimpa kitu hata kupokea hivi, alikuwa anafanya hivi tu mkono. Akasema sasa hivi majaribu sijawahi kuyaona, sijui nitafanyeje. Ndugu upande wa
Una heri wewe uliye na Yesu kabisa, nakwambia.
ndugu upande wa mume anasemaje? Kuna mwingine kweli mimi wakati ndo na matatizo akanijibu akasema, wewe shemeji wewe na bwana wako akili ni moja. Kwa kweli mimi nikasemaje? Sawa, akili ni moja, tumefanyeje? Anasema nashinda kujiongeza. Mimi na mke wangu tunaenda wapi? Tunaenda wapi si? Kwa kweli mimi ni mjinga, sema naomba nakwenda wewe na mimi nipeleke. Asema shemeji, ngoja ngoja kwenda nitakupeleka. Kwa kweli nimeenda hivyo hivyo. Nahangaika, nikasema lakini huyu ni ndugu yenu, kwa mnanisaidia. Nimeenda hivyo hivyo. Akasema mama, lakini maisha sielewi vizuri, sijui itakuwaje. Mama ndo aangalia hata mtoto afanyeje, mimi nahangaika. Kwa kweli pale uzalendo ukanishinda, nikasema ya maisha haya si. Nikaenda kwa balozi, nikaenda kwa mama ananigombeza, nifanyeje, nisaidie. Balozi kwa akaenda kwa mama, mama, huyu mtoto usifanye, usimtukane. Mtoto muhangaike apone, kama kuna mazoezi mpeleke. Nikasema hata ndugu zake kwa na babake amewahi kuja hapa. Kwa kweli balozi akamjibu, na umechukua mtoto wa watu. Kwa hiyo nenda. Mwafika kwa mama akasema sijawahi fika. Basi nenda ukamwambia sasa mtoto anaumwa, msaidieni kuuguza. Kwa kweli mama akanyamaza. Mimi nikakaa hivyo hivyo na maumivu, nikasema Mungu naomba nisaidie tu nirudi nyumbani.
Samahani dada, kabla hujaendelea. Huyu mtoto waliosema mtoto mwenyewe ni huyu hapa, ambaye alikuwa na alipozaliwa kwanza alikuwa na changamoto, ukasema alikuwa na changamoto hata kuzaliwa kwake, sio?
Ndio. Ndio.
Ghafla anasema, ulisema alikuwa na shida gani hospitalini?
Akawa na uvimbe, akawa pia na choo, yaani ile ya mchangani anapata kwa wiki mara moja. Pia anaingia anapata kidogo.
Na huyu mtoto anasema hivi kwamba akisha, yani hadi saizi anavyo akienda chooni hatoi haja ya kibinadamu. Anatoa ile choo ya kama manyasi ya ng'ombe, alafu na vimti vimti. Huyu mtoto, si umesikia hapa kwamba alivyozaliwa anatembea, alikuwa anatembea kama nyoka, lakini huyu mtoto ana miaka sasa mingapi? Miwili.
Na miwili miezi 8.
Ana miezi 2 na miezi 8 hatembei. Na kuonyesha wewe jinsi ambavyo ujue shetani anafanya kazi. Na huyu mtoto anaenda kuombewa, na huyu mtoto atakuja kurudi hapa, utaona anatembea.
Jina la Yesu.
Nasema huyu mtoto si unaona hatembei? Kama amani mchukue vizuri ili kesho isiwe nini. Huyu mtoto leo unaona hatembei? Nauliza, si mnasema huyu mtoto si unaona hatembei?
Ndio.
Nasema hivi, huyu mtoto ataombewa. Na ikujulikana kwamba hii ni madhabahu ya Mungu wa kweli anayeishi, na kujulikana kwamba hii madhabahu ni Mungu anayeishi, Mungu muumba mbingu na nchi. Huyu mtoto atatembea. Huyu mtoto anatembea, anasema mwekee makofi mengi yawe.
Jina la Yesu.
Mpigie Yesu makofi mazuri.
Hicho hayo manyasi ambayo huyu mtoto anakunya manyasi, wanaenda kunya wao.
Nashukuru.
Hebu niangalie, unaweza kuvaa hiyo kofia ili tuwatazamane vizuri. Hayo manyasi anayokunya mtoto wanaenda kunya wao. Sema yarudi kwao. Sema yarudi kwao. Sema wakanye wao hayo manyasi, wakanye wao hivyo vitu vijiti, hayo mateso yarudi kwao, hayo maumivu yarudi kwao, hayo maumivu yarudi kwao, hayo mateso yarudi kwao. Sema fire! Kile anachopanda mtu lazima avune. Walichopanda kwa mtoto huyu kinawarudia wao wenyewe. Walioweka roho ya joka ndani ya mtoto iwarudie wao kwa jina la Yesu Kristo. Hawatakuwa salama mpaka wajisalimishe kwa Yesu. Hawatakuwa salama mpaka wakimbilie msalabani. Una heri wewe uliye na Yesu. Una heri wewe uliyekimbilia kwa Yahweh. Una heri wewe uliyelindwa na wewe na watoto wako na mume wako na Yesu. Kuna watu wanapata shida. Hebu twende tu kwenye matatizo makubwa makubwa, alafu twende tukuombee. Usitoe historia, toa tu ile zile yale matatizo makubwa makubwa ulivyopitia, ikaje ikaweje ukutana na yule mwanangu Jema ambaye aliponywa hapa.
Kwa kweli ndio nilivyoona changamoto zimekuwa
Unaweza ukaisogeza hapa mic usipate shida.
kwa kweli nilivyoona changamoto zimekuwa nyingi. Baba naye anafanya kazi lakini bado hela haifiki mahali pake. Sasa nikasema mwenzio, je, mambo mwenzio ulikopona wewe wapi nipeleke huko? Maana mtoto wa kiume kama huyu nani za kiume zinakimbia. Sasa mama kiuno kinauma. Nikasema huko. Sasa majibu yamekuwa mengi. Haya, ukiangalia watoto wengine wanasema mama, mimi kitu kinatembea, naona vitu vinatembea kichwani.
Nani mtoto yupi sasa vitu vilikuwa vinatembea kichwani?
Yupo wa nyumbani, huyu hapa anakimbia, nani za kiume zinakimbia. Wa nyumbani ndio nimewaacha huko.
Mama, usipate shida kuelezea. Elezea, relax. Shetani hapa ndio anaaibika. Shetani ndio anapigwa. Shetani ndio anaangushwa. Mnara wa shetani unaangushwa. Nguvu za giza zinaangushwa. Nasema mapepo yanashuka, yapende yasipende, yanasagwa sagwa na moto kwa jina la Yesu Kristo. Sina nielewa?
Yeah.
Hebu nielewe. Nimekaa naye private mama. Anasema hivi, yaani ni kama familia nzima, baba anaumwa, watoto wake wote wanaumwa, mpaka yeye mwenyewe anaumwa. Mtoto huyu mdogo anakunya vijiti, anakunya na nyasi, anakula nani? Anakula nyasi huyu. Anakula nyasi huyu na anatoa aje nani? Shetani mbona ana akili? Achana na hivyo, anasema kuna mtoto wake mwingine hizi sehemu za siri zinahama, zinaondoka kabisa. Hebu ashumu ndio mtoto wako, sehemu za siri zinaondoka, wa kiume. Mama ndio si iko hivyo, haipo hivyo.
Ipo kwa za kiume zinatoka. Sasa zikitoka ndo ananuka kiuno. Akasema
Na wewe kabisa unashuhudia kabisa hazipo.
ni kweli hazipo eh. Kwa hiyo nakaa baada ya kikaa anasema mama zimeshuka. Sasa kwa nini?
Unakaa wapi? Pale nani unakaa maeneo gani?
Nakaa Nyombo pale.
Nyombo sehemu gani?
Ukishuka Usili kwa shule ya masista Usilini, kwa mimi naingia mkono wa
Kesho napata neema na kuja. Nikipata neema ya kuja pale nitakupigia simu. Nataka watoto nikutane nao. Na anasema hivi, hakuna sehemu za siri zitazoondoka tena. Natangaza kusema kwenye madhabahu, hizo sehemu za siri hazitaondoka tena, na zitakaa hapo milele, na kama Mungu alivyoziumba hazitaondoka tena. Natangaza kwa jina la Yesu, wachawi waliochukua hizo sehemu, nasema wakachukuliwa watoto wao, wakachukuliwa wao na wazao wao, wakapigwa kwa jina la Yesu, wakatandikwa kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema watandikwe na Jehova. Sema wapigwe na Mungu aliye hai. Sema wapigwe, mrudie Bwana.